Askari wa hifadhi mwandamizi, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kanda ya Ziwa, kituo kidogo cha Mwanza. Leo hii tupo katika wilaya ya Sengerema kwa lengo la kutoaji wa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori, hususani wanyamapori wakali na waharibifu. Kama mamlaka sisi kupitia kituo cha Mwanza tuna mikakati mbalimbali ya kuendelea kupunguza ile adha ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo mbalimbali ya wananchi katika wilaya ya Sengerema. Na wanyama hususani ambao tunakabiliana nao katika wilaya hii ya Sengerema, kuna wanyama wa majini na mnyama mmoja wa nchi kavu. Wanyama wa majini ambao ni kuna mamba na kiboko. Lakini mnyamapori wa nchi kavu ambaye tunakabiliana naye katika wilaya hii ya Sengerema ni mnyamapori aina ya fisi. Lakini katika mikakati ambayo kama mamlaka tunaendelea kuifanya kukabiliana na wanyamapori, kuondoa yale madhara, aidha ni madhara kwa binadamu, kujeruhi ama kusababishia vifo kwa wananchi, ama kuharibu mazao ya wananchi, ama kuharibu mifugo ama kuua mifugo. Sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kupitia kituo cha Mwanza tumekuwa tukifanya doria za mara kwa mara katika maeneo haya kupitia maaskari wetu wamekuwa wakifanya doria za mara kwa mara ya kuwadhibiti hawa wanyamapori wakali na waharibifu. Hususan hivi karibuni tumefanikiwa kuwaua mamba wawili katika kijiji cha Kahumulo ambao walikuwa wanazua taharuki kwa wananchi, hata wale wananchi wanaofanya shughuli zao katika ziwa Victoria, sana sana shughuli za kiuvuvi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwaua mamba wawili katika kijiji cha Kahumulo. Pia tulifanikiwa kumdhibiti mnyamapori aina ya kiboko katika kijiji cha Isole. Pia jambo lingine, mkakati mwingine ambao kama Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori tunaendelea nao ni jambo la utoaji wa elimu ya uhifadhi. Tumekuwa tukizunguka katika shule za msingi, sekondari pamoja na kwenye vijiji kutoa elimu ya uhifadhi. Ni njia gani ama namna gani za kuweza kukabiliana na wanyamapori ili wasiweze kuendelea kusababisha madhara kwa wananchi. Lakini sambamba na elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi, tumekuwa pia mamlaka imekuwa ikijenga vizimba katika maeneo mbalimbali. Tukiangalia sasa hivi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA kupitia wilaya ya Sengerema tumefanikiwa kujenga kizimba katika kijiji cha Chimfufu. Tumefanikiwa kujenga kizimba cha kuzuia mamba ambao wananchi wamekuwa wakifanya shughuli za kibinadamu kama kufua, kuoga, kulisha mifugo ambayo inasaidia sana wananchi kupunguza yale madhara ya mamba kuwashambulia wananchi, hata mnyamapori aina ya kiboko kushambulia wananchi. Mpaka sasa kwenye wilaya ya Buchosa tumejenga vizimba 6, kwenye wilaya ya Sengerema tumejenga kizimba kimoja, lakini mamlaka ime-identify maeneo matatu ambayo hivyo vizimba vitatu vitakuja kuongezwa katika wilaya ya Sengerema.